Anatembelea V8, anakwenda kijijini mahali ambako watu hawana kitu, nyumba ya udongo, yani kanisa la udongo, nyumba ya udongo, maisha magumu. Anamwambia nakuja kufanya semina huko, naomba mjiandae mniwekee mafuta kwenye V8. Wewe unajua mafuta ya V8? Wewe unadhani mchungaji anaenda wapi? Sikukopa. Hatakuleta kweli, utahubiri kweli, lakini utawaacha watu na maumivu mioyoni mwao.
Unajua, mimi niliwahi kukutana na kisa kama hiki wakati fulani. Sio kusimuliwa, nimekutana nacho mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nasali kwenye hilo kanisa. Nikashangaa Jumapili moja wanatangaza, wanasema askofu amesema wanakuja siku fulani, askofu wa jimbo sio na fulani na fulani wanakuja na gari yao, wamesema wanataka kukuta hela ya mafuta. Kwa hiyo ambaye atajitolea aseme. Watu wote wakawa wako kimya, hawana kitu, wamechoka. Humo ndani kuna kila aina ya michango, si mchango wa jimbo, si asilimia fulani inaenda taifa, si idara ya uinjilisti, idara, kila aina ya michango imejaa humo ndani. Yaani mpaka inafika watu wanachoka, makanisa yamejawa michango badala ya kujawa na neno. Sasa watu wakawa kimya, ikabidi mimi nitoe ile hela ya mafuta. Sio nimesimuliwa, ni mimi mwenyewe nimeyashuhudia haya. Kwa hiyo yapo na yanafanyika kwenye makanisa mengi yanajiita ya kiroho. Sasa kama mngejua askofu maana yake ni nini kibibilia, msingethubutu kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanapambana, wanafight wapate position fulani kwenye kanisa ili kusudi wapige pesa. Kwa hiyo unakuta mchungaji anapokwenda kufungua kanisa chini ya dhehebu fulani, anapokwenda kuanza huduma kule, ana haso, anapambana peke yake, hakuna cha simu ya askofu, hakuna cha kutiwa moyo. Kanisa linapoanza kuonyesha mafanikio, I say magari ya maaskofu hayakauki kwenda hapo. Mara tunakuja kufanya semina, mara tunakuja kuwatembelea, mara tunakuja kuwatia moyo, kimeenda kimerudi. Lakini wakati ana fight huku chini, hakuna aliyekuwa anamjua. Sasa lazima tuwasemee, maana msiposemewa nani awaseme? Maana ninyi wenyewe mnaogopa, lakini huu ndio ukweli. Kwa hiyo unakuta wanasubiri kanisa lianze kuonyesha mafanikio. Sasa huu ni utumishi gani? Kama mngekuwa ni watumishi wa Mungu, mngeanza kuwasaidia watu hao wakingali ndo wanaanza huku chini, maana tayari ninyi makanisa yenu yana uwezo, na maandiko yamesema ya kwamba imewapasa walio na nguvu wabebe mizigo ya hao walio dhaifu. Lakini kwenye makanisa leo hakuna. Kwa hiyo unakuta watu wanapambana apate cheo fulani, maana anajua nikipata hiki, I say alhamdulillah, maisha yatakuwa sio mabaya. Kwa hiyo unakuta mchungaji anapambana, maisha ni magumu, hajui ale nini, hajui avae nini, na hajui kanisa atajenga lini. Ninyi mnaojiita walokole, maaskofu, mmekaa kimya mpaka inafika wakati watu wa mataifa ambao hawajaokoka wanaanza kumuonea huruma yule mtumishi, wanaamua kujitoa kumjengea kanisa, alafu ninyi mpo tu mnajiita mmebarikiwa. Alafu akianza kuonyesha mafanikio huyu, mnatafuta kwenda kukusanya zaka na mafungu ya kumi kwake, sijui yaende jimboni, sijui yaende taifa. Watu mliolaaniwa.
Kuna watu kanisani huko, makanisa yako, kanisa limekaa hivi kana tayari libomoke hivi. Yaani kanisa linaongea na ishiria. Kanisa linaongea na ishiria. Na ukifika pale unataka watu wakuchangie mafuta wakuwekee kwenye V8 yako. Na unaambia niandalieni hoteli nzuri ya mimi kwenda kulala.
Hiyo ni laana na itawatafuna vibaya, na ndio maana hata uamsho hautokei kwa sababu mambo ya ajabu ajabu kama haya. Sikia, kuwa askofu wewe sio mtumishi wa serikali, kwamba kuna watumishi wa serikali ambao akipanga ziara serikali inamwekea mafuta na kila kitu. Sasa askofu sio hivyo. Wewe askofu ni mtumishi wa Mungu kwa watu. Maanake inabidi ifike wakati uchome gharama zako binafsi kwa ajili ya shughuli ya injili. Wewe unataka ubebwe tu kwenye kila kitu eti kisa askofu. Umekaa tu hapo ofisini umeweka tumbo eti mimi ni askofu, kila kitu akubebe. I say, Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu kwa asili aliwatumikia watu. Sembuse wewe. Angelikuja Yesu leo sio angekukataa wewe? Yesu aliosha wanafunzi wake miguu yao, alipiga magoti akawaosha. Askofu gani leo ambaye yuko tayari kuwafanyia hivyo watu wake? Yaani ingetokea mfano ndio utokee leo. I say, kama wangekuwepo ungewapata wachache sana. Asilimia kubwa ni wale mastaa wale wa kukaa tu ofisini, kuendeshwa kwenye gari, kulipiwa mafuta, hata akienda kufanya seminar lodge wamlipie, hotelini wamlipie kila kitu. Yaani yeye ni tajiri tu, ni bosi tu. Sasa askofu gani huyu? Askofu ni kuwa mtumishi wa Mungu. Na maandiko yakasema anayetaka kuwa mkuu kwenu atakuwa mtumishi wenu. Lakini leo imekuwa vice versa. Anayetaka kuwa mkuu kwetu ndo mkuu moja kwa moja, na sisi tutakuwa watumishi kwake. Hiyo sio injili. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 7. Tito 1:7 anasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno. Sasa unakuta wachungaji wengi wanawalalamikia maaskofu wao. Wamekuwa ni watu wa maofisini tu. Kuonekana huku kanisani kwako ni mpaka wewe umefanikiwa.
Na kuna mmoja alinipigia akasema ya kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye aise alikuwa hakupigii simu hata kujua mchungaji wake unaendeleaje, anasubiri mpaka ukitaka kumtumia fungu la kumi, kumwambia baba nataka nikutumie fungu la kumi, aise hapo simu hazikauki, ni simu mara kwa mara. Kwa anasema imempasa askofu awe ni mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Hayo mapato mnayoyapenda ni ya aibu, mnayoyapenda ni ya aibu. Mmekuwa mkikusanya mapato ya aibu, yaani watu wanahangaika huku kwa jasho na damu huku chini, nyewe mmekaa tu mnasubiri kukusanya mapato ya aibu. Sidhani hata maaskofu wa nyakati za Biblia walikuwa wanafanya vitu vya namna hiyo. Sasa tuachane na mfano wa hao maaskofu, twende kwenye mfano wa Yesu mwenyewe ambaye ndio mmiliki wa makanisa. Hakuwahi kufanya vitu vya namna hiyo. Yesu alikuwa anatumikia watu. Ninyi leo hamtaki kutumikia watu, hamtaki kuunguza gharama zenu binafsi, mnawekeza tu mapesa kwenye benki, sijui afike mamia ya mamilioni, ili mkajisifu, sijui mmekuwa matajiri wa pili wa dunia, sijui tajiri wa kwanza kwenye nchi fulani, sijui anamiliki bilioni kadhaa, sijui anamiliki trilioni kadhaa. Hicho ndio mnachotaka. Yaani pesa unazo, unatafuta kuchangiwa ili ukafanya huduma. Come on. Kanisa limepoteza mwelekeo. Sasa hivi kwa nini nimekuwa nikichukia huu uharibifu na kukemea? Kwa sababu kadiri huu udhaifu unavyoendelea, maana askofu akifa kiroho ni rahisi huku chini kote watu wakajiamulia wanavyotaka na wakafa kiroho, na kwa sababu hiyo kuzimu sasa inaendelea kutekeleza agenda zake ambazo ni mbaya zaidi kwenye kanisa. Yaani hiyo mikakati ya kuzimu ikitekelezwa kwa sababu ya udhaifu wa baadhi ya maaskofu wanaofanya uharibifu, aise, kanisa litakuwa kwenye nyakati ngumu sana. Litakuwa kwenye nyakati ngumu sana. Kwa hiyo watu wameyasahau maagizo ya Kristo, wanatafuta kujipendeza nafsi zao badala ya kumpendeza Kristo. Ngoja niwaambie, askofu ni mtumishi wa Mungu kwa watu. Na askofu sio huduma, ni cheo tu ambacho umepewa ili utumikie watu. Kwa hiyo wewe jifanye ni Mungu mtu, jifanye ni kama rais, jifanye sio ni kama nani, wakati ni askofu. Utakwenda kuulizwa na utalipa huo upumbavu wako mbele za Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu awasaidie. This is Prophet Justin. Shalom.